Movich TZ.
Mambo vipi?
Ko fresh.
Haujui?
Haujui.
Tarehe 18 pale Mwarabu anaenda kuuawa. Haujui?
Simba lama Simba.
Na si hatari hilo. Yanga kama Yanga kama Yanga. Yanga Dangote. Hatari ndugu yangu.
Hilo ni baadhi tunaona mnatembea na calculator sasa hivi wana Yanga.
Sisi bwana, bahati nzuri tunaongozwa na rais ambaye ni engineer. Ukiwa engineer automatically wewe ni mtu wa mahesabu. Unajua katika PCM zile nini mathematics, yani lazima paka kaka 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 kaka. Je, gorofa hili linaenda hivi au mhandisi anajenga barabara anajua ledha hii inakuaje na nini, ni mahesabu. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tulivyoambiwa sisi ni watu wa kutembea na hivi kokotoa, kwanza nimefurahi. Yaani mashabiki wa Yanga ni kwamba sisi tuna akili nyingi, sisi ni watu wa mathematics. Na niwakumbushe tu, tumetumia mathematics katika mechi zote ambazo tumekuwa mabingwa mara tatu mfululizo.
Na hesabu zenu zilikuwaje?
Na hesabu zilikuwa vizuri, 5-1.
Kwa mfano unatumia sasa hii calculator hii, itumie sasa kwenye mechi zenu mlizocheza.
Okay. Tunaenda katika tarehe 18. Sawa, unachukua hapa 18. Haya. Mechi ya mwisho wakati tunafuzu robo finali msimu uliopita tulicheza na Belouizdad. Akala chuma 4. 18 toa 4 unapata ngapi? 14 zinabaki. Sio kama unanielewa. Haya, 14 tunacheza mwezi wa kwanza. Si mwezi wa kwanza? 14 toa 1 inabaki 13. Katika 13 Yanga msimu huu sawa ndo timu ambayo imefanya vizuri zaidi kwa sababu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki Yanga ndo peke yake ambayo yuko katika michuano hii. Sio kama unanielewa. Yanga ana pointi mpaka sasa hivi tuna pointi 7. Chukua 14 toa 7. Si tunaenda vizuri hapo?
Tuko vizuri, calculator inafanya kazi.
Eh?
Umepata ngapi hapa?
Tunaenda vizuri lakini unachukua 14 tunatoa na 7.
Tuko sawa sawa.
Sawa?
Nabaki ngapi?
Sasa twende taratibu. Twende taratibu. Katika calculator yangu hapa inaonyesha nabaki
14 toa 7.
mbona kama nani?
Mazingzong.
Mbona kama nani hapa sioni. Mbona imenizima au
Subiri kwanza. Kwa hiyo 14 toa 7 Movich hujui.
ngoja kwanza. Mimi hesabu yangu siko hapa, nataka tutumie calculator. Hii calculator vipi?
Kimezima.
Kimezima betri nini? Bwana, mbona mmeamua kuniloga mapema lakini.
Twende kwa kutumia kichwa sasa. Wananchi mko vizuri kichwani?
Haya, twende sisi hapa mathematics imejaa ndugu yangu. Sio kama umenielewa, mathematics hapa imejaa. Kwa hesabu tu ya kawaida, una 14, unatoa 7. Ina maana zile 4 ukizipunguza, ukapunguza huku kwenye 7, 7 zinabaki 3. Ukitoa huku ina maana inabaki 7. Sio kama unanielewa. Yaani ni nusu yake. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo inabaki 7. Ikibaki 7 imesimama pale. Jumamosi, kama Jumamosi ni weekend. Imeanza weekend, ni siku ya kwanza kwenye weekend. Yaani ina maana tunatoa ile Jumamosi. Jumamosi katika mahesabu yetu ina siku 5 imebebwa. Sio kama unanielewa. Ina siku 5. Kwa hiyo 7 ukitoa 5 inabaki 2. Hizi mbili ni goli ambazo Yanga ni lazima ascore. Sio ombi. Yaani sio ombi, inaweza ikawa ni zaidi ya 2 ama chini ya 2, sidhani kama itatokea. Ni zaidi ya 2 kwa sababu huyu alitufunga goli 2 mechi ya kwanza. Sio unakumbuka kule kwao. Kwa hiyo sisi Yanga anaweza kwenda kushinda goli 2 siku ya Jumamosi. Hesabu imekaa, tuna chuma 2. Kwa watu wa kubeti, ngoja nikwambie, kwa watu wa kubeti mpe Yanga home team plus 2 plus. Yaani home team una plus na 2 plus. Yaani Yanga ashinde na goli 2 na kuendelea.
Mambo ya tukiwake hayo.
Inaweza ikawa 3-0, inaweza ikawa 3-1, lakini lazima Yanga ashinde goli 2.
Wananchi mmefikia huko sasa hivi.
Hesabu zimekaa, tumemaliza hapo. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo mechi ya tarehe 18 kwanza ni mechi ambayo inaenda kutoa historia kubwa. Tukienda katika mahesabu, hawa wenzetu Makolo sasa hivi wanajitapa kwamba katika msimamo wa CAF wa viwango wenyewe wako nafasi ya 7, wana pointi, walikuwa na pointi 37 kama sikosei. Ina maana wameingia robo finali, ukipiga hesabu kule wana tatu si tatu, ukigawanya si ukifanyaje inapata moja. Moja ukiongezea na maana wana 38. Sisi Yanga tuna 34. Tunaenda kuongeza alama 5 tukifika robo finali kwa msimu huu. Ina maana pale msimu huu ukiisha, msimu unaokuja Yanga tutakuwa tuko juu ya Simba katika viwango, na maana tutakuwa tuna pointi 39 kama tutaishia robo. Ila kama tunaenda nusu finali ina maana zile pointi pale zitazidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo wananchi, tarehe 18 tukutane Benjamin William Mkapa. Hii ni mechi ya kihistoria, si tu kwa ajili ya Yanga, lakini historia kwamba Yale maneno sasa hivi ukisema wako shirikisho kule wanakwambia sisi kwenye viwango tuko juu. Sasa tukifika pale robo finali watakuwa hawana cha kusema. Alafu shirikisho ni mashindano ya watu ambao yani sasa wewe ukaenda sasa hivi ukaenda kusoma MEMKWA. Yani wewe sasa hivi wewe si nani ndugu yetu ushafika viwango vikubwa kwamba mimi nafasi ya 7 alafu unaenda kwenye michuano ya watu waliofeli, na maana wewe unaenda kusoma MEMKWA.
Ambao Yanga alifika fainali lakini naye alifeli.
Tulifika finali kipindi hicho tulikuwa na mabingwa wenzetu kabla ya sheria haijabadilishwa. Sio kama mnaelewa. Yanga tunaenda kucheza na USM Alger kule tulikuwa kuna mabingwa wa nchi zao wako kule. CAF akaja akafikiria akasema ni marufuku bingwa yoyote kwenda kule. Ukiacha ukanda wale watu ambao nchi zao kidogo ziko juu, ina maana labda Algeria, ukiwaacha kuna timu kama Misri, wenzetu wale tayari katika viwango wako juu zaidi, wanapeleka timu 4, mbili huku mbili huku. Ukiwatoa wale waliobaki wote kuanzia Ghana, Zimbabwe, si nani, lazima kwanza uwe bingwa ndio unaenda kucheza klabu bingwa kwenye hatua ya makundi na kwenda kufuzu. Huku shirikisho maana yake wewe sio bingwa ila unashirikishwa. Kwa mfano mimi na ndoto ya kununua gari, nikakufuata nikamwambia Jeni, nikakushirikisha katika mipango yangu, nikamwambia Jeni nataka ninunue gari jeupe. Wewe ukaniambia bwana, usinunue jeupe, nunua jekundu. Ukaniona kesho yake na gari la njano. Haikuzuie kupanda ila si nimekushirikisha. Au maana halisi Mswahilini huku kuna walinzi shirikishi. Sio maaskari, sio wanajeshi, lakini walinzi shirikishi. Uwe na koti kubwa, uwe na kirungu, uwe na tochi. Unapoenda sehemu ukavamiwa ukakutana na wazee wa mitutu, sawa? Yaani pale tena ushashirikishwa, lakini sasa unabidi wasubirie maafande waje. Yaani bwana, utasikia mtu kapigwa makofi si sungusungu, utasikia ngoja wanaume wenzako wanakuja. Yaani maana yeye ni mwanaume lakini kajitoa kwamba mimi nimeshirikisha katika ulinzi, lakini sina uwezo wa kupigana na watu mpaka Yanga atoke klabu bingwa aje apambane. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi Yanga iwe isiwe, tunza maneno yangu, si kwa msimu huu tu. Tunapoenda kufuzu hatua ya robo finali tukawa nafasi ya 7 au ya 6 pale juu katika viwango, hiyo tena ndo bye bye. Ina maana msimu ambao unakuja tunazidi kuongeza point. Sisi kufika robo finali kwetu sisi sio ndoto. Ndoto ni kufika hatua nusu finali. Na nilikwambia katika ile game ambayo tumeshinda pale Benjamin Mkapa dhidi ya 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ile ndio ilikuwa sisi tiketi yetu ya kwenda robo finali. Kama tungepoteza pale ilikuwa tayari, lakini tumeshinda. Nikakwambia Jeni, tunaenda kushinda kwa Al Hilal, tutashinda tena kwa kishindo hapa Benjamin Mkapa dhidi ya MS Alger. Kwanza ana kisasi chetu sisi watu sasa alitufunga goli 2 kama kaka yake Belouizdad ambaye alikuwa bingwa mfululizo Algeria.
Ambacho ni kipi?
Sasa tufunga game ya kwanza Belouizdad alifunga chuma 3, au umesahau? Wa Yanga wao imepotea sina nini? Kaja pale katapika goli 4. Sasa Jumamosi MS Alger ataenda kujua juu, yani ataki atafungwa, akitaka atafungwa. Yani mapema anatunza maneno yangu, kipindi cha kwanza Yanga anamaliza shughuli. Kwa sababu sasa hivi upande wa kushoto, upande huu wa kushoto ambao sasa hivi mawinga wengi ambao wanatumia mguu wa kulia wanapelekwa kushoto. Kule wakina Yamal yule wa Barcelona, sasa hivi tunaye Clement Mzize Yamal anatoka.
Ah, ndo Yamal sasa hivi.
Mambo anawafanya Yamal na Mzize tunaona ni sawa, anatoka upande wa kule. Akipiga shuti imo. Azizi Stefan Kio alikuwa anasema Mobeto akatuharibia na nini. Sasa hivi si zamani maneno alikuwa anasemwa hivyo, kiwango kimeshuka na nini.
Kumbe watu walikuwa wanasema hivyo.
Mobeto akamwambia ina shida.
Toka mwacha sasa.
Hajamwacha. Wewe utamwacha mwanamke mzuri kama yule dada, unampata mwanamke gani? Kamwandalia maji ya kuoga. Sasa hivi Azizi karudi kwenye ubora. Ombi langu tunaporudi katika ligi mwezi wa 3, kama inawezekana makipa ongezewe mshahara, kwa sababu kwa yale mashuti ambayo watu walikuwa wanamtaka Azizi sasa ndo wamerudi. Ina maana wananchi tarehe 18 tunaenda Benjamin Mkapa tukiwa na hali ya kujiamini. Tunao wachezaji wazuri, Zuzu Pacome moja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli. Hizo ndo mechi ambazo Yanga wanataka sifa. Sisi spirit yetu ndo mechi kama hizo za kujitangaza. Yaani sisi tunatakaga sifa. Alafu tukifika robo finali tunaomba dua yetu Mamelodi arudi tena. Yaani sisi yule bado tunamtaka kwa sababu Yanga ukiifanyia kisasi, yaani sisi kama mashia wa zamani, yaani ukitufanyia kisasi anaenda kukaa kwenye msahafu wake na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu kanifanyia ubaya, Mungu lipizana naye. Lakini sasa adui unayemweza usimwachie Mungu, unamsumbua. Sisi hawa Mwesaja tunamweza kama Belouizdad tulivyokuwa tunamweza na tutampiga. Na hii calculator tunaenda kuipiga mahesabu kwenye ligi, tumepita, wametuzidi pointi 1. Sisi mwezi wa 4 lazima tumfunge. Kila mtu ashinde zake, lakini mwezi wa 4 tunamfunga. Tukimfunga tunakuwa na point.
Huyo nani sasa unamzungumzia?
Sikolo?
Mpaka shatinga mwenzako robo finali kombe la shirikisho.
Kule kwa watu waliofeli, kule kwa watu waliofeli shirikisho. Yaani ukimwona mtu mzima unampa zawadi ya pipi anashangilia, lazima ujiulize mara mbili mbili, ndugu yangu umekuwaje? Sisi watu wazima kuna zawadi ukipewa sasa hivi ushtuki. Mimi wewe sasa hivi nikikupa bwana zawadi ya kunywa kinywaji uweze kushtuka. Sio kama unanielewa.
Ila ukinipa nini nitashtuka.
Gari lazima ushtuke, useme jamani gari. Sasa wewe eti nakupa vizawadi ambavyo wewe kabisa eti voucher sio ni kawaida. Mwanangu nimeiona poa poa. Tukutane tarehe 18 ndugu zangu pale Benjamin William Mkapa, mechi ya kuweka historia. Sisi wananchi tutakuwepo pale. Umeona zoezi la tiketi, watu wameshaanza kukata tiketi, na uzuri hakuna Yanga ambayo inaweza kucheza mpaka mwezi wa 3 tena. Kwa hiyo ina maana tuna kipindi kirefu. Ndio maana umeona wenzetu kutoka Mwanza, kutoka Dodoma wamekuja. Sasa kuna wale watu ambao wanasubiria siku ya mwisho. Yaani mimi Jumamosi nimevaa, nimependeza, naenda uwanjani, tiketi napataje? Mimi nitakuweka makofi. Yaani tiketi ni sasa hivi. Kata tiketi yako mapema, endelea na shughuli zako nyingine. Asante.
Kila la heri.
Ah, poa.